Amani Malima ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, ambao kimsingi hospitali yetu ilikuwa imeteuliwa kutoa huduma kikamilifu kwa kipindi chote hichi cha janga la corona. Kwa hapo mwanzo tulikuwa tunatoa huduma kwa idadi kubwa ya Watanzania na tunashukuru kwa ushirikiano wote tuliopata kutoka mkoani, kutoka Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla, na hata wananchi na wafadhili mbalimbali, tumeweza kufika sehemu tukaweza kulidhibiti ugonjwa kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tunazungumza kama alivyokuwa anasema hata Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi, ilikuwa bado tunaendelea, tumekuwa na mgonjwa mmoja huyo huyo kwa muda mrefu, yani idadi ya mgonjwa mmoja, lakini of course wamekuwa wakiwa detect. Kwa hiyo tunasema tumekuwa tukienda vizuri, na kwa sababu bado janga lenyewe halijaisha moja kwa moja, kipindi hichi ambacho kuna upungufu wa wagonjwa, bado tunaendelea kujikinga kuhakikisha kuwa ugonjwa huu haurudi tena, na hata ikiwezekana kudhibiti uondoke moja kwa moja. Na katika kufanikisha hilo, mojawapo ni kama tulivyoona ni hilo la kupata sanitizer kama hizi ambazo tunashukuru leo wenzetu wa TMRC wametuchangia hizi lita 250 za sanitizer ambazo tunaamini zitatusaidia sana. Labda nitoe wito kwa wafadhili wengine na wengine kwenye jumuiya yetu kwa ujumla, tuendelee kushirikiana kwenye hili na kuchangiana, kwa sababu hili janga ni letu wote. Sisi ndio tuko kwenye eneo la tukio, lakini tunaamini tukishirikiana pamoja tutaweza kutokomeza kabisa ugonjwa wa corona. Kwa hiyo niendelee kuwashukuruni TMRC, lakini na wengine wote pia tunaomba waendelee kujumuika na sisi katika kuhakikisha tunatokomeza ugonjwa wa corona. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Oscar Mgaya, ni afisa mtendaji mkuu wa Tanzania Mortgage Refinance Company. Kwa wale wasiofahamu, Tanzania Mortgage Refinance Company ni taasisi ya fedha inayojishughulisha na masuala ya mikopo ya nyumba, na leo tunashukuru kwamba tumepata nafasi ya kuja kujumuika na wenzetu wa hospitali ya Amana, hospitali ya serikali ya Amana ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kupambana na janga la corona ambalo tumekuwa nalo kwa kipindi kilichopita. Tuliona kwamba sisi kama taasisi ni muhimu tukaiunga mkono serikali kupitia kwenye hospitali yake ya serikali kuja kutoa msaada kidogo kama sehemu ya mchango wetu kwa jamii. Na msaada huu ambao tumeutoa leo ni msaada wa vitakasa mikono ama sanitizer ambazo ni magaloni ya lita 550. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni lita 250 za vitakasa mikono. Wenzetu wa Amana wamekuwa mstari wa mbele katika kupambana na hili, na tuliona ni muhimu sisi kama taasisi tuje kuwa support ili ya mapambano yaendelee kwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tunatiwa moyo kutokana na taarifa tunazopata kutoka kwa wataalamu na wa afya na serikali kwamba hali inazidi kuwa ina improve. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu mchango wetu mdogo na mingine inayotolewa na wengine itaendelea kuwapa hawa wenzetu ambao wao ndio wako mstari wa mbele kwenye vita hivi vifaa na nyenzo za kuweza kupambana na ugonjwa huu na mwisho kuweza kutokomeza ugonjwa huu moja kwa moja. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata hii nafasi na tuna furaha kwamba tumeweza kuwa sehemu ndogo ya kujaribu kuisaidia hospitali ya Amana. Asante.